Hatuwezi kusema kwamba kila wakati police officer anatumia nguvu. Lazima sisi ni binadamu na wale wananchi naye ni binadamu, ni wazazi yetu, baba yetu, mama yetu. Na wananchi ndio muhimu sana kuliko sisi, kwa sababu ndio wako na mataksi ambao wanatulipa mshahara. Kwa hivyo wajibu yetu ni wananchi tuwalinde maisha yao na usalama yao. Kwa hivyo mimi nilichukua tu jukumu kama ile kazi ya kawaida, na nikaambia hawa kwamba waende nyumbani kwa usalama, tujikinge. Na ninataka nirudie, nilisema kwamba kila dereva awe na kinga na kila mwananchi akinunua kinga anunue at least moja mbili, pengine hata jirani ampatie. Kuna jirani pengine hawezi kuafford kununua kwa sababu ile ugonjwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe lazima tusapotiane, tusaidiane ndio tuweze kuzuia ile ugonjwa isienee. Kwa hivyo ndio sababu niliambia hawa kabisa, kwanza nikawapatia hiyo kinga, after hiyo nikaambia waende nyumbani na wasijaribu kuchelewa tena. Mimi nilala tu asubuhi, nilishtuka niko kwa news kwa sababu sijatarajia kuna kitu kama hiyo inatokea na sijajua vile nilipigwa picha. Asubuhi niliamuka nikaona niko kwa news na nimeshtuka kwa sababu niliona ni kazi tu nimefanya kawaida, kwa sababu kazi yangu na usalama. Usalama sio tu kuzuia mhalifu peke yake. Usalama ni kitu kama hii ambao tunashirikiana tuweze, kwa sababu hii ni kitu ambao ilitoka kwa ghafla ambao inaweza dhuru kila mtu. Inaweza dhuru dada yetu na mama yetu. Na kama itadhuru jirani yako, itakuacha hata wewe itakudhuru. Kwa hivyo ndio tulikuwa tunasema lazima tushirikiane na tufanye, na nilikuwa nataka tu wananchi waelimishwe, kwa sababu kuna wananchi hawana habari mpaka saa hizi. Hii kazi inafanya mimi maisha yangu yote, hii kazi ndio nilifanya, nafurahia sana, nimesomesha naye watoto kutoka kitu 80s mpaka wa leo. Kwa hivyo hii kazi nafurahia sana, najivunia sana. Kwa hivyo mimi ningesema ni kazi ya maana sana, kwa sababu nalinda nchi zangu. Hakuna polisi itatoka Tanzania ama Uganda kuja kulinda Wakenya. Mimi nikiwa polisi ya Kenya najisikia niko raha sana, kwa sababu hii ndio kazi yangu ambayo najua, sijui kupiga picha, sijui kuendesha boda, hii ndio kazi yangu na ninafurahia sana. Na wananchi waelewe, wakati serikali inasema kavyo, hiyo kavyo iliwekwa kwa sababu ya usalama yake. Kwa sababu saa hizi serikali inazuia tusiwe na wagonjwa na hakuna namna ingine. Serikali inasema kwamba watu warudi kwa nyumba, wakae, ndio wasitawanyike na wengine, wasiende mahali ya raha, mahali kwa watu wengi. Kwa hivyo kavyo ni kuzuia, wasione vibaya, ni kitu ambao serikali imewazuia na wamewekwa ili kwa usalama yao binafsi. Kwa hivyo wasichukue sisi vibaya ama wasichukue polisi vibaya. Na kama kuna pengine polisi amefanya makosa, ujue hii ni watoto wetu na ni watu wote hawafanani. Lakini wakubwa yote wale brief watu kwa ile njia inafaa. Sisi kazi yetu sio ile police force, imechenjiwa, inaitwa police service. Tuna serve wananchi. Sawa na yule mtu ako kwa hoteli, kiingia kwa hoteli anakuambia unataka nikupatie chakula gani? Kazi yetu mahali imefika ni hiyo. Kwa hivyo ile kitu tulikuwa tunafanya ama ile nilikuwa nafanya juzi ilikuwa service ambayo tunatakiwa tufanye. Ningeomba wananchi, narudi kuomba, hawa ni mababa yetu, madada yetu, masista yetu, wakubali wito wa serikali, warudi time mapema kwa nyumba, kwa sababu hatuwezi kutumia sana nguvu, lakini tunaomba Kenya mzima, hii kitu ni kitu ya muda. Kesho pengine suluhisho Mungu ataleta na itatusaidia sisi yote, kwa sababu tukiwa tutakataa maagizo ya serikali ama wito, tutapoteza watu, na sisi hatuko hapa kupoteza watu. Serikali iko hapa kulinda wewe na mali yako. Kwa hivyo wito wa serikali lazima itimizwe. Kuna watu ya bodaboda moja moja wanajificha, wanazima bodaboda taa usiku, wanangojea gari polisi imeenda, anatafuta wateja. Hiyo sio suluhisho ama sio kazi mzuri. Kwa hivyo timiza masharti ya serikali, kwa sababu serikali ndio inasema na ni muhimu sana. President amesema nini, umpatie support. Serikali umpatie support ndio uende mahali unafika. Serikali hasemi kwa sababu yake, inasema kwa sababu yako binafsi. Hataki ugonjeke, hataki ukufe, hataki mtu apotezwe. Ndio sababu inasemekana kaa kwa nyumba. Hii kitu ya muda. Wewe sasa uko na 20 years, 30 years, ulikuwa unatembea pengine hujawahi kuona curfew. 14 days to 10 days serikali imesema kaa kwa nyumba. Wewe unapishana na serikali, unakimbizana hapa na pale, inakusaidia nini? Haina maana. Na wakati unapishana na serikali ama unakuja kuumia, ujue wewe binafsi ndio unaumia. Unapotezea watoto yako, unapotezea mwingine, ama unavunja sheria, wewe ndio utapigwa fine na utaumia. Kwa hivyo kubali masharti ya serikali ndio uweze kwenda mahali unaenda, kwa sababu ile lengo tunaenda nayo ni hiyo. Naona kama sio picha mzuri, kwa sababu inakuwa inaharibu jina nchi. Hii nchi ni yetu sisi wenyewe. Ni mzuri kuvalisha nchi yako shati.
Kwa sababu kama wewe ni polisi unafukuzana na watu, unatupa tear gas, wananchi yako personally wanakulipa mshahara, wanakutupa mawe, mnajibiana, haikai mzuri. Kwa hivyo ningesema kwamba wenzangu, tu handle watu kwa ile njia inafaa, tusitumie nguvu. Ukiona watu wanataka kuwa kali, patia muda, ile ukali itaisha na itakuwa. Usitumie nguvu ya kuchanganyika na hao ama unakataza. No, patia muda, ujaribu kuongea naye. Kuongea wakati unaongea na wananchi watakuelewa, na kuongea ni muhimu sana, kwa sababu bila mimi na wewe kuongea hakuna mahali tunaweza fika. Tukifishana kitu lazima tukae chini tuongee ndio tuweze kufika mahali tunaenda. Sasa hii Kenya tumefika mahali wewe mwandishi habari ikipigwa kofi pande unapeana pande ndio uweze kufika mahali unaenda. Sio lazima unijibu. Na utaulizwa kwa nini ulipiga jana fulani kofi. Kwa hivyo wananchi naye waelewe, wasije wakachukua mawe ndio suluhisho ya kitu, ama polisi wakafikiria kukimbizana suluhisho. No, kuongea ni mzuri, waelewe. Na masharti ya serikali itafanywa kwa sababu serikali inasema kwa usalama yangu na yako.